Naam, hizi ni dokezo za michezo kutoka Kemgongo TV. Mimi ni Charles Fabian. Simba Sport Club wamewasili tayari Dar es Salaam kutokea Dodoma baada ya mchezo wao wa jana wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara kutamatika, ambapo dakika 90 zimeshuhudiwa Dodoma Jiji wenyeji wa mchezo sifuri, lakini Simba Sport Club wageni wa mchezo huo nao sifuri. Maana yake wamegawana alama moja moja kila mmoja katika dakika 90 ambazo zimeshuhudiwa za jasho na damu pale dimba la Jamhuri Dodoma. Na kwa matokeo hayo Simba amelazimika kuja Dar es Salaam, na kama ilivyo kawaida ni nyumbani, amerudi Dar es Salaam, atajipanga kwa hii leo, lakini naamini kwa mujibu wa afisa habari wa kikosi cha Simba, ratiba itatoka mapema sana hii leo ama kabla jua kuzama hii leo, na pengine kesho ratiba kuelekea Zanzibar kwa ajili ya mchezo wa dabi ya Kariakoo Mosi Machi itaenda kupigwa pale New Amaan Complex. Simba baada ya kuwasili pale stesheni make wamekuja na SGR, anazungumzia treni ya mwendo kasi inayotokea Dodoma kuja Dar es Salaam asubuhi ya hii leo. Mnyama Simba amekuwa na mambo mengi sana njiani, lakini jina hapo ni maswali ya kuja kujibu katika tarehe ya kwanza mwezi wa tatu, kama pengine watapata nafasi ya kupata matokeo mazuri katika mchezo huo na pengine kurudisha amani na furaha ama kile ambacho kimepotea kwa mashabiki wa Simba ambao jana walitaraji kwamba alama tatu zingeangukia upande wao. Lakini afisa habari wa kikosi cha Simba Ahmed Ally amezungumza baada ya kuwasili na kusema hasa kigusia kuhusiana na kile ambacho kimetokea, akisema kuwa ni sehemu ya matokeo tu ambayo yametokea hayajawafurahisha, lakini wanajipanga kuelekea mchezo ujao. Lakini sio hivyo tu, amezungumza kwamba mchezo wa dabi kwao ni kawaida mno na michezo hiyo ndio wao wanaimudu na kuitaka sana, na amesema wanachosubiri ni machi moja tu waone kile ambacho kitatokea, na wao wanaamini kwamba wataenda kufanya vizuri kutokana na timu yao ambavyo wanaiona. Kupoteza alama mbili dhidi ya Dodoma Jiji, maana yake wakivuna alama moja sio sababu ya moja kwa moja kwao kwamba hawana timu nzuri ama hawajaweza kufanya vizuri kwa asilimia zote 100, lakini ni siku tu, upepo wa siku ambavyo huwa unaenda. Ahmed Ally ameikingia kifua timu yake ya Simba kusema kwamba bado ni timu bora na pengine itaenda kuonyesha mambo makubwa zaidi pale New Amaan Complex na kuwashangaza wengi ambao wana matokeo kichwani kwamba wataenda kufungwa tu Simba wakienda katika uwanja huo, ama Yanga kwa sasa hivi kama ambavyo imefanya vizuri katika mchezo uliopita dhidi ya JKT Tanzania na Simba atawakuta hayo hayo. Basi Ahmed Ally amekanusha hayo na kusema kwamba hayo ni mambo tu ambayo yanazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii na vijio vingine vya kidigitali, lakini cha msingi ni kwenda kucheza mchezo na dakika 90 za amua pale New Amaan Complex. Ni hayo ameyazungumza Ahmed Ally baada ya kuwasili, lakini hapo mengine mazuri ya kimichezo ambayo unatamani kuyafahamu na lazima nikusogezee msikilizaji na mdau na mwanafamilia kabisa wa Kemgongo TV. Cha msingi endelea kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, hakikisha una subscribe na like na share, lakini vile vile hakikisha unaweka maoni yako hapo kwa uzuri.
Biashara ni matangazo, na ndio maana sisi kama Kemgongo Media tunakukaribisha utangaze nasi. Sikiliza, kuanzia kiasi cha shilingi 50,000 tu unaweza kutangaza nasi kupitia kurasa zetu zote, iwe YouTube, Instagram, TikTok au X. Kwa wale wanaohitaji interviews, unapata interviews kuanzia shilingi 200,000 tu zenye urefu wa hadi dakika 10. Hatukuishia hapo. Kwa wale wenye vipindi vyao wanataka kuvirusha kupitia YouTube chaneli yetu, gharama zetu ni nafuu sana. Ewe Mtanzania, karibu tangaze nasi.